Hujambo, karibu katika somo letu la leo kuhusu turubai ya mtindo wa biashara. Jina langu ni Frankline Gitau, mimi ni mwalimu Somo Afrika. Je, umewahi kujiuliza mtindo wa biashara ni nini? Mtindo wa biashara ni maelezo ya thamani ambayo biashara huwapa wateja wake kupitia bidhaa au huduma zake. Turubai ya mtindo wa biashara, yani Business Model Canvas, ni uwakilishi wa mtindo wa biashara ulio na sehemu 9 za ujenzi. Sehemu za ujenzi wa turubai ya mtindo wa biashara. 1. Vikundi vya wateja. Pili, thamani pendekezo. 3, mahusiano ya wateja. 4, njia za biashara. 5, njia za mapato. 6, shughuli muhimu. 7, rasilimali muhimu. 8, washirika muhimu. Na 9, miundo ya gharama. Vipengele vya turubai ya mtindo wa biashara. 1. Vikundi vya wateja. Inaelezea jinsi biashara yako inavyoweka kwenye vikundi wateja tofauti inayofikia na kuwahudumia kama vile umri na jinsia. Pili, thamani pendekezo. Inaelezea jinsi bidhaa au huduma zako zinavyokidhi mahitaji ya kikundi maalum cha wateja, kwa mfano, urahisi, mtindo na rangi. Tatu, njia za biashara. Inaelezea jinsi biashara yako inawasiliana na kufikia wateja, kuwapa huduma na kufanya mauzo. Kwa mfano, mitandao ya kijamii na maduka. 4, mahusiano ya wateja. Ni jinsi biashara yako inaanzisha mahusiano tofauti tofauti na vikundi maalum za wateja. Kwa mfano, huduma kwa wateja, yani customer service. 5, njia za mapato. Inaelezea pesa ambazo biashara yako huzalisha kutoka kwa kila kikundi cha wateja kwa kuuza bidhaa au huduma zake. Kwa mfano, uuzaji wa mali na kukodisha nafasi ya kufanya biashara. 6, rasilimali muhimu. Inaelezea mali muhimu zaidi zinazohitajika ili kufanya biashara yako iendelee. Kwa mfano, fedha na miliki za akili, yani intellectual property. 7, shughuli muhimu. Ni vitendo ambavyo biashara yako inafanya kuunda thamani, yani value, kama vile utengenezaji na uuzaji. 8, ushirikiano muhimu. Inaelezea mahusiano muhimu biashara yako inayo na biashara au na mashirika mengine kusaidia kuendesha biashara yako. Kwa mfano, wasambazaji, yani suppliers. 9, muundo wa gharama. Unaelezea gharama ambazo biashara yako inapata kama vile kodi na mishahara. Umuhimu wa turubai ya mtindo wa biashara. Turubai ya mtindo wa biashara yako itasaidia: 1, husaidia washirika wa nje kama vile wawekezaji kuelewa biashara yako haraka. Pili, husaidia kutambua changamoto za biashara yako. Tatu, husaidia kulinganisha biashara yako na biashara zilizopo tayari. Nne, husaidia kuongeza mbinu mpya zenye ubunifu kwenye mtindo wako wa biashara ili kuunda bidhaa au huduma bora zaidi. Turubai ya mtindo wa biashara ni zana nzuri kwa biashara zote. Tumia sehemu hizi 9 za turubai ya mtindo wa biashara kubuni au kuboresha mtindo wa biashara yako. Tumefika mwisho wa somo hili kuhusu turubai ya mtindo wa biashara. Asante kwa kutazama. Ikiwa una maswali yoyote, maoni au mapendekezo, yaandike katika sehemu ya maoni iliyopo hapa chini. Tafadhali kumbuka kusambaza video hii, kubonyeza alama ya like na kujiunga na chaneli yetu ya DigiSomo. Asante.